Huku Mukuru kwa Njenga nilikuja 1990. Tena kitu ya kushangaza, mi sina ushago.
Nimezaliwa hapa, wazazi wakaaga, nimezaliwa hapa, nitaenda wapi? Nitakaa wapi? Niko hivyo.
Hakuna barabara ilikuwa inastahili kupita hapa. Hii ni barabara ya mtu fulani, na huyo mtu president alikuja pale Mukuru, pale kwa Njenga Primary 2015, alikuja na Ngilu na Waiguru, na wakasema ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa na industrial property hapa, hii kiwanja ilikuwa ni yake. President 2015 alisema atafutiwe kiwanja ingine aende akajenge huko.
Ile miradi ya barabara iwachiliwe iendelee kama tulivyoongea mbeleni, na hiyo sehemu nyingine murudi mujenge.
Kweli jenerali.
Na hii siyo siasa, kwa hivyo haihusishi mwanasiasa yoyote. Hii sasa ni serikali. Rais mwenyewe ataleta mabati, mbao na kila kitu mwenyewe.
We will respect court orders, yes, that ask us to evict people or where we are asked to remove people. But we have to strike that necessary balance between the property rights of the individuals and the welfare of our people. It's good enough to order me today to go and evict 10,000 people from a particular place. Where do I take them? I have to sit down and strike that balance. That's why we are a democratic country. That's why we engage in conversations and deal with this matter. And henceforth, I said this a year ago, we are not going to have those types of things happening in some of our urban areas like we saw on the 25th. Those who engage in this will be called to account, and we have actually called some of our officers to account on this matter. It's no longer going to be an issue we just talk about it and go away. We must be mindful of the welfare of the people we lead. We are not a colonial government.
Huku uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti 9 mwaka 2022 ukikaribia, wakazi katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga, Embakasi Kusini, mji mkuu wa Nairobi, wanazidi kukosa matumaini kutokana na ubomozi uliofanywa eneo lao. Hali hii imewaacha wengi vinywa wazi, huku wakijawa na maswali yasiyokuwa na majibu.
Mimi nimelelewa hii kijiji na nimesalia hapa na niko na watoto hapa, niko na hata sasa niko na wajukuu. Na sisi ile changamoto tunapitia ni mbaya zaidi, sababu tulikuja kustuliwa manyumba kama ishaanza kubomolewa na hakuna mtu mmoja hata alikuwa anajulisha kila mmoja mwathiriwa wa hapa. Sisi tuliathiriwa hata bila sisi kujua ni nini inaendelea. Kwa hivyo sisi tunapitia changamoto ingine ngumu sana. Manyumba ndio hiyo, mtu hakuwa anazoea kulipa nyumba. Mahali alikuwa anatoa kitu anasomesha mtoto. Hata watoto wengi sasa hawaendi shule. Kama mimi niko na kijana ako hapa, alikuwa na nilikuwa nategemea hiyo nyumba. Sasa sina mbele wala nyuma. Kulala tunalala hapa. Ukipanda hizi side ya juu kuna tendi nyingi hapo na kuna wamama, kuna wamama wasito, kuna wamama wako na watoto wachanga. Na njia ni hiyo hiyo hii unasikia nikielezea napitia hata ndio wenyewe wanapitia.
Huku Mukuru kwa Njenga nilikuja 1990 na nimekaa huku, hakukuwa nyumba, kulikuwa tu msitu, hakukuwa shule, hakukuwa hospitali. Mi mimba nilikuwa naenda Embakasi Clinic huko ndio nilikuwa naenda. Kama mtoto unaambiwa aende apimwe shida ni gani, nilikuwa naenda Jericho na natumwa Jericho. Mi nimekaa hiyo muda yote, nimesalia watoto wangu hapa, wamekuwa ni wakubwa. Tena kitu ya kushangaza, mi sina ushago. Hapo ndio walikuwa wanakaa, Watu wakienda sikukuu tuko wapi? Tuko hapa. Wakati wa kubomolewa, sasa vile tulibomolewa, hata sielewi ni nini iliendelea juu nilisikia ati hii shamba ni ya mwenyewe. Sasa ile kitu inanishindanga ni ya mwenyewe, na nilikuta kukiwa msitu na tulikuwa tunaenda duka hapa Kimondo. Kimondo ndio kulikuwa kaduka na kabucheri. Ukitaka kanyama unaenda Kimondo. Ukitaka kitu ya duka unaenda kununua Kimondo. Hata kama ni maziwa, sukari ni hapo Kimondo. Kwa area kukua kumejengwa kulikuwa bado msitu. Sinai ilikuwa msitu, ni makampuni. Tulikuwa tunapitianga hapo katikati tukienda Makadara.
Hali hii imesababisha wengi kutokuona umuhimu wa kupiga kura, kwani baadhi ya viongozi hutoa ahadi za uongo ikiwa njia moja ya kuomba kura. Changamoto za kikazi pia ikizidi kukodolea macho siku baada ya nyingine.
Majina naitwa Mwasha Mutemi. Mimi ni mkaaji wa hapa kwa Njenga. Nilikuwa na kazi hapa, hata nilikuwa na nyumba yangu nilikuwa nafanyia kazi biashara. Kakuja hata hizo vitu zilibomolewa hapa zote zikapotea. Vijana wakaenda nazo. Niko na watoto wako shule. First born yako Egerton, second born yako hapa Nairobi University. Sasa maisha imekuwa ngumu, sijui kuenda ni wapi. Sina pesa ya kukodesha nyumba. Nyumba yenye nilikuwa ninakaa ilikuwa yangu, ilibomolewa. Kwanza mimi huwa ninapigia kura hapa Cheminade na huwa ninaamuka hapa saa 9 njoo laini inakuanga mrefu. Sasa hiyo saa 9 mimi siwezi amuka niende nipige kura. Hainisaidii, sioni faida yake. Maanake unapiga kura, wale viongozi tunaweka pale, kama kiongozi wetu hapa Mawathe ndiye alikuwa hapa, hata wakati tulikuwa tunabomolewa hatukumuona. Kuna MCA Kasino hatukumuona, hakuna kiongozi yeyote tulimuona hapa. Sasa hata kwenda kupiga kura ni kazi ya bure.
Tukianzia MCA hakuna msaada hata mmoja atupea, hata uongozi hakuna.
Tuliwapatia kazi, lakini kazi yao walienda kulala bunge, kukula tu, kutajirika tu.
Bana.
Kazi yao ni kukuja kuambia wananchi tano tena, tano tena, lakini ukimchagua hiyo tano ni kama wamekufanya kipofu.
Na kutoa vitambi. Vijana hatuna kazi. Watu wanatuweka njaa sana, hata si wenyewe hatuna kazi, vijana tunatembea huku mtaa, hatuna wera. Sasa nitapigaje kura yangu ipotee tu hivyo na hakuna kitu yenye wanatusaidianga.
Kuna wenye walijitokeza wakatusaidia na usaidizi ikaishia katikati na bado tunaongojea tu. Niliaffectiwa vitu mingi, nilipoteza vitu, nilifosiwa kwenda magorofani kwenye sina uwezo wa kulipa hiyo nyumba, vitu mingi. Nilijitengana na mandugu zangu.
Sio tu matatizo ya kikazi, bali pia pahali pa kulala ikiwa kikwazo kikuu. Tatizo hili limesababisha wizi kuongezeka, hofu ya usalama wa jamii hii ikiwa pia machozi ambayo hayana wa kupunguza wala kuliza. Baadhi yao wamelazimika kutengeneza vyumba kwa kutumia gunia na tandarua ili kupata mahali pa kupunguza machovu na usingizi, alimradi asubuhi ifike.
Hali ni ngumu sana. Hali ni ngumu sana kwa sababu ubomozi wa vile tulibomolewa, hatuna makao, hatuna vile tunapata pesa ya kujibenefit. Vile watakuja kujenga, vile tunaendelea kujenga, saa hii tunaweka 50-50, labda hii mambo na kura ikiendelea, yani ikiendelea, halafu sasa ule atachukua tena ataturudisha nyuma vile tulirudishwa tena nyuma. Nilipomolewa nikalala nje. Sasa kura yangu sioni hata mwenye nilipea kura kama anaweza nitoa kwa mabanda kama haya.
Ubomozi huu umesababisha shughuli za kibiashara kuathirika, huku pia shule zikibomolewa na kusababisha ndoto za wanafunzi wengine kukatizwa kwani walikosa pa kwenda.
Mukuru kwa Njenga, mimi ni mkaaji ule, nimekaa kwa muda mrefu sana.
Nimekuwa nikifanya kazi nje, lakini kwa sababu niliamua sasa kufanya kazi kwangu tu. Nimekuwa nikifanya kazi ya ufundi wa nguo. Sasa nilikuwa sana sana nafanya repair ya manguo. Ubomozi umeniangusha pakubwa. Kwa sababu gani? Nilikuwa naweza kulipia watoto wangu school fees, lakini saa hii siwezi. Ubomozi umefanya wale walikuwa customers wangu nikifanya kazi yangu hii ya ufundi nimepoteza wote. Ubomozi umefanya saa hii watu wangu wanaweza kosa hata chakula.
Mimi ni fundi wa TV, radio na nilikuwa na workshop ingawaje. Workshop mzuri hapo, lakini wakati tulikanyagiwa kijiji, vitu zetu hata tu kuokoa hata moja. Ile nimepitia ni ile maisha ngumu, yani kuhustle. Saa hii customer wangu walihama, mimi nikabaki, mimi ni fundi, siwezi nikajitengenezea kitu nijilipe. Wale ndio walikuwa wananilipa ndio familia ipate kufanya nini? Kukula, unaona, na kusoma. Saa hii hata niko na mtoto, hata masomo ilififia wakati tu walibomoa mwezi wa 10 mpaka saa hii mtoto haendi shule na alikuwa form 3.
Ai, hapo wacha tu, maisha ni ngumu sana. Hii ngava hii ilitukoseanga kwanza kabisa. Kitu ya kwanza wametubomolea, wameharibu vitu zetu, uchumi imepanda, hatuna maisha. Wewe niambie tutaenda wapi? Walitubomolea wakaharibu vitu zetu, hata hatunanga kwetu. Tulikuwa tunaishi mzuri. Tukaharibu mali zetu, sasa niambie tutaenda wapi?
Kwa sasa Wana Mukuru kwa Njenga wamebaki na kitendawili ambacho hakina wa kukitegua. Wamejawa na maswali ila wanashindwa wa kuulizwa ni nani, yu wapi, anafanya nini, huku wao wakitaabika. Swali ni je, ni lini kilio cha Wana Mukuru kitasikika na ni nani ataingilia kati? Haya yamekuwa makala ya kuangazia kilio cha Wana Mukuru. Langu jina Abraham Omoding.